Jina langu ni Zola Malisa, natokea Mwananchi Communication, managing editor wa online. Uliwaza kitu gani wakati mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuondoa kwenye nafasi ya katibu wa NEC itikadi na uenezi na mafunzo na kuwa mkuu wa mkoa ambao ni mdogo kiwadhifa? Na unaionaje Arusha ya sasa na ulioikuta miezi 6 iliyopita, na siku ukiondoka unataka kuacha nini cha kukumbukwa?
Sasa kweli ukiona maswali kama hayo na wewe unakuwa mvumilivu kidogo, si ndio? Kwanza nilipata taarifa za kuteuliwa na kutenguliwa usiku. Na ulikuwa usiku mrefu sana kwangu, kwa sababu mimi maisha yangu nikipewa kazi huwa ninaiwaza kazi usiku na mchana. Mabadiliko yalipotokea nikawa nawaza sasa ukuu wa mkoa wa Arusha. Alafu kwangu alikuwa swala la nafasi ndogo au kubwa, kwa sababu aliyenipa nafasi kubwa ni huyo huyo na aliyenipa wewe unaiona ni ndogo ni huyo huyo. Kwangu alikuwa shida hiyo. Shida ukuu wa mkoa naanzaje, kwa sababu nishasahau. Nimekaa nje ya serikali miaka 3 na miezi 6. Akili yangu yote ni kuwaza biashara. Kwa hiyo nilikuwa nishasahau yani inakuwaje. Nikaanza kuwaza kwamba huku nimeanza kuzoea zoea kwenye chama. Na CCM naipenda kwa kweli, na naipenda. Kwa hiyo nishaanza kuzoea zoea pilika pilika na mbinde mbinde za kwenye mambo ya siasa. Kwa kwangu ilikuwa ni namna gani najiprogram upya na kuwa na energy ile ile kwenye mazingira yangu mapya ya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto ambayo sio kwamba ninaisema hapa, hata wakati nimepewa nafasi na mwenyekiti wangu wa chama taifa, rais wetu, kuwaaga wajumbe wa NEC, nilisema haya maneno. La pili, watu tunasahau heshima ambayo nyinyi mnanipa na nakopita kule, gari ninayotembelea na nyumba ninayokaa vilikuwa viko kwenye kinywa cha Daktari Samia kutoka kwa Mungu. Kwa kwangu nilijua ni mapenzi makubwa ya rais wangu kuniona ninafaa tena kwenye eneo jingine la serikali na nitoe mchango wangu katika nafasi ya serikali. Kwa mtazamo wa mtu mwingine anaweza kaona nafasi ndogo, lakini nikwambie dada yangu Zo, mimi hata utendaji wa mtaa ni nafasi kubwa sana. Kwa sababu it's not about the position, it's about the character of somebody who have been put in that position. Ukiwa na tabia kuwahudumia watu, hata ukipewa nafasi ya mtaa utafurahi kwa sababu umepewa nafasi ya kushiriki kutoa mchango wako kwa watu unaowaongoza. Jambo la pili, Arusha niliyoikuta, kwanza nimekuta ni watu wakarimu. Na nyinyi wote mlioona wakati nateuliwa mlijua tu kwamba sasa amekwenda kule ndio mwisho wake wa siasa. Sikiliza, ndio mwanzo wangu wa siasa. Kwa sababu kule anaenda kukutana na wazee wa Chuga watamnyosha. Ni kwa nini? Kwa sababu tu narratives zimekuwa nyingi za kumtengenezea mtu image ambayo sio ya kwake. Sasa Arusha ndio hii. Nimekutana na watu wakarimu, watu wenye upendo, watu wenye bidii ya kufanya kazi. Ukikuta mtu anafanya ushirikina huku ni mgeni, lakini wenyeji hawapendi hao mambo. Huku watu wanatafuta pesa, mambo haya mengine haya hawajui. Kwa hiyo nimepata faraja kuja kwenye mkoa ambao kwa kweli kwa kiwango kikubwa wananchi wake wenyewe wanajituma na kufanya kazi kwa bidii. Sasa alama nayotamani kuiacha ni moja kubwa tu. Awepo mtu huyu mmoja kwenye maisha yake ambaye atashukuru Mungu mimi kwa kiongozi wake.
Asante mheshimiwa.
Samahani Zembwela, naomba niulize swali la nyongeza kutoka kwenye
Ndio. Sasa Charles, wewe nataka uje upitie kwa sasa baadhi ya maswali ambayo bado hatujauliza kupitia mtandaoni. Hiyo nafasi naomba nimpe kaka yetu Kikeke aweze kuuliza hili swali au hilo lipo katika mtandao.
watu wa digital kidogo bado wanaweka vitu sawa, alafu yata display.
Okay, karibu.
Yes.
Nilikuwa nataka niulize kutokana na Zura ambaye ameuliza kuhusiana na ulivyoondolewa kwenye nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi kuletwa kwenye nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Wakati muda mfupi kabla hujaondolewa ulizungumza na wanahabari na ukasema kutokana na ziara zako ulizofanya kwenye mikoa mbalimbali ya Tanzania, Rais Samia ameahidi kwamba atakuwa akisikiliza kero za wananchi mara moja kwa mwezi, na ukasema angeanzia Dar es Salaam na baadaye Zanzibar. Sasa ni miezi 6 imepita tangu utoe kauli ile kwamba Rais Samia na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi angeanza usikilizaji huo wa kero. Mpaka sasa kuna kimya kingi na watu wanajiuliza Paul Makonda alidanganya au nini kimetokea?
Asante Mheshimiwa, kabla hujajibu, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa hii panel hapa, na ninayo mamlaka ya kumruhusu tena kaka yangu Kikeke aongeze swali lingine la ziada katika swali hilo. Karibu.
Swali fupi tu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alikuambia kwa nini anakutoa nafasi ya katibu mwenezi, na inawezekana ukiwa unatekeleza wajibu wako wa katibu mwenezi kuna pengine amri ulikuwa ukizitoa kwa watu ambao ulikuwa unavuka mipaka ya kazi yako.
Karibu.
Naanza na wewe yule wa mwisho. Naanza na Kekeke. Moja, wakati nateuliwa sikupewa sababu. Wakati nateuliwa kuwa mwenezi sikuitwa nikawaambia tunakupa nafasi ya uenezi kwa sababu wewe ni mfupi, una sauti kubwa. Sikupewa nafasi. Kwa hiyo unapopewa jukumu jingine uende kuuliza. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba aliyenipa jukumu jingine alitangaza hadharani, nenda Arusha ukachochee shughuli za utalii. Na alisema hadharani ya kwamba imani hiyo anayo. Kwa hiyo nafasi ile ilikuwa na maelekezo yake. Sasa kuongeza kipengele chako B, chama ndio chenye mamlaka ya kuisimamia serikali. Shida tulionao Watanzania wengi huwa tujui, na tukiona watu wamevaa nguo za kijani tunawadharau, lakini hao ndio wenye mamlaka. Kwa mimi nilichokuwa nafanya nilijua nafasi yangu, na hilo ndio kosa langu kubwa kwa watu wengi ambao hawajui nafasi zao. Mimi ukinipa nafasi naijua mamlaka yake. Kwa nilijua nafasi yangu, na nafasi yangu kama chama kwa kipindi kile ilikuwa ni kusimamia serikali. Na kwa chama hakuna diwani, hakuna mwenyekiti wa mtaa, hakuna mbunge, hakuna yoyote mkubwa zaidi ya chama. Na ndio maana kwa structure ya Chama cha Mapinduzi inabidi mwenyekiti wa chama taifa awe ndio rais. Ukichanganya madesa pale ukaweka mwenyekiti mwingine, utanikumbuka kwenye story ya South Africa. Si kama tunaelewa vizuri. Kwa hiyo chama ndio kina mamlaka. Kwa hiyo nikimwambia waziri nakupa siku moja, namaanisha nakupa siku moja kwa nafasi ya chama. Hapa mwenyekiti wangu wa mkoa akisema mkuu wa mkoa tunakupa siku moja, anamaanisha. Sasa shida ni kwamba mlikuwa mnaona umri wangu mdogo, alafu naowaambia maelekezo ni wale wakubwa mliowazoea wanatisha. Hawatishi mbele ya Chama cha Mapinduzi. Na ukimsikia mtu anasema unajua amevuka mipaka, unajua tu ni kwamba ana shida ya uelewa. Yaani kichwani mwake yeye mwenyewe hayuko sawa. Kwa hiyo anabaki kulalamika. Lakini watiifu wa chama wanaojua ya kwamba kadi ya chama ndio inawapa uongozi, hao wanajua nguvu ya chama cha. Na Chama cha Mapinduzi kipo kwa maslahi ya wananchi. Maana yake ni kwamba chama kama sasa hivi mfano tu tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Raha ya ukichagua mwana CCM akifanya mambo tofauti na chama kikabaini, kina uwezo wa kumuondoa. Yaani hata subiri mpaka 2000 na ngapi, miaka yake mitano, eti kwamba ana miaka mitatu umemchagua, no, kikiamua kinamuondoa. La mwisho kwa kakangu Chazi, unaniuliza swali la sehemu nimetoka miezi 6 iliyopita. Nipe muda nifuatilie. Yaani kwa sababu kule kuna vikao, kuna taratibu, si ndio? Sasa mimi nishatoka, niko huku kwenye mkoa. Ndio maana nimeuita mnihoji mambo ya miezi 6 wapi? Sasa nikianza kurudi kwenye halmashauri kuu na kamati kuu, nikaanza kumuuliza Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wa chama, sasa mwanangu nimekupa mkoa wa Arusha. Hivi ndugu zako wale wa Masai wanafugaje ng'ombe kwa hali ya sasa?
Ndio maswali ambayo atakayoniuliza. Kwa hilo swali ni jambo jema, lakini kulijibia ni kwamba inabidi tena nirudi kwenye chama miezi 6 nyuma nikaulize nini kinaendelea, jambo ambalo kidogo ni gumu.
Asante.
Sahihi, lakini ni kwamba kauli ile uliyotoa ni kauli ya kweli ambayo ilikuwa ni ahadi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba atakuwa akisikiliza kero kila mwezi.
Inawezekana labda una taarifa tofauti. Kama unao tofauti tupatie, lakini mimi nilikuwa mwenezi ndio nilikuwa natoa tamko au taarifa au habari za chama. Kwa hiyo ukija pale kwa mhoji nani? Pale kwa mhoji mwenezi, si ndio? Na pale alita vyombo vya habari nani? Basi.
Asante sana. Tunaendelea na maswali. Ilikuwa tukifika watu wanne tupate maswali kutoka mtandaoni, na naona kitengo chetu cha digital kinaendelea.